2, 3, button.
A'udhu billahi minash shaitani rrajim. Bismillahir rahmanir rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin, wassalatu wassalamu ala sayyidina Muhammad wa ala alihi at-tayyibin at-tahirin. Qala Rasulullah sallallahu alayhi wa alihi wa sallam, al-a'immatu min ba'di 12 imaman. Ndugu Waislamu, assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Leo tupo katika kumbukumbu ya imamu wetu wa tisa ambaye ni Muhammad al-Jawad alayhi salam. Awali ya yote natoa pole kwa mashia wote duniani kwa kuondokewa na mjukuu wa Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam, imamu ambaye kwamba ni madhulum, imamu ambaye kwamba amepitia katika fedheha nyingi, amepitia katika changamoto nyingi, amepitia katika matatizo mengi. Hivyo umma wa Kiislamu hususan Shia wanakuwa katika maombolezo na masikitiko kwa kuondokewa na imamu wao ambaye ni Muhammad al-Jawad alayhi salam. Katika hadithi ambayo kwamba nimeitanguliza kutoka kwa Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam, anasema maimamu ni 12 baada ya kuondoka kwangu. Katika madhhabi ya Shia tuna imani ya kwamba maimamu wote ni 12, na maneno haya yamezungumzwa na Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam katika vikao kadha wa kadha. Kwa hiyo ni maneno ambayo kwamba yamejirudia katika ibara tofauti. Lakini pia aliyezungumza hapa ni mbora wa manabii, na kama inavyosema Qur'ani tukufu, baada a'udhu billahi minash shaitani rajim, baada a'udhu billahi minash shaitani rajim, la yantiqu anil hawa in huwa illa wahyun yuha. Maneno ambayo kwamba yanatoka katika kinywa cha Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam huwa ni maneno ambayo kwamba yanatoka kwa Allah subhanahu wa ta'ala, hivyo hayana shaka ndani yake. Akisema jambo huwa lina uhakika. Ndio maana akasema kwamba umma wa Kiislamu hakiwezi kikasimama kiyama mpaka kupite maimamu 12, na ambaye kwamba tunamzungumzia katika siku hii ya leo ni mmoja wa maimamu hao 12 ambaye ni imamu wetu wa tisa, ambaye ni Muhammad al-Jawad au Muhammad bin Ali alayhi salam. Imamu wetu amezaliwa tarehe 10 ya mwezi wa Rajab mwaka wa 195 Hijiria. Imamu huyu ameishi na amezaliwa katika mji wa Madina al-Munawwara, ambao kwamba ni mji wa babu yake na ni mji ambao kwamba ulipata nuru na nguvu baada ya mtume kuhamia katika mji ule ambao kwamba ni mji mtukufu na ni mji ambao kwamba umezikwa Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Imam Muhammad al-Jawad ni imamu ambaye kwamba ameishi katika umri mdogo kuliko maimamu wote. Maana ni imamu ambaye kwamba wakati baba yake Ali bin Musa ar-Ridha alipokuwa katika nchi ya Khurasani, baada ya kumwacha mwanawe katika mji wa Madina na kubakia kule, alipofika tu umri wa miaka 8, na kuna baadhi ya wanazuoni wanasema kwamba ilikuwa ni chini ya miaka 8, Ali ibn Musa ar-Ridha aliweza kuaga dunia. Kwa hiyo unakuta ni imamu ambaye kwamba ameupokea uimamu akiwa na umri mdogo sana, miaka 8 au chini ya miaka 8. Na ilipofika katika Miaka ama alipofikisha umri wa miaka 25, imamu huyu aliweza kuaga dunia. Kwa hivyo unakuta ni imamu ambaye kwamba amepokea uimamu akiwa na umri mdogo, na vile vile ameishi katika dunia hii pia akiwa na umri mdogo, na akaweza kurudi kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Imamu huyu pamoja na udogo wake, lakini ameweza kuupeleka uimamu ama uongozi au khalifa kwa muda wa miaka 17. Miaka 17 ndio ambayo kwamba Imam Al-Jawad aliweza kuwa imamu na kuziendesha harakati zote ambazo kwamba zilikuwa zinahusu dini ya Allah Subhanahu wa Ta'ala, na kusimama katika kila nyanja kuhakikisha kwamba dini ya Mwenyezi Mungu inakuwa inaeleweka, na palipo na ugumu alikuwa akipaweka wazi na kuparahisisha, na Waislamu kuweza kufaidika kwa muda huu wa miaka 17. Lakini pia imamu wetu aliweza kumuoa mwanamke mmoja anayejulikana kama Ummul Fadhl. Huyu ilikuwa ni mke wa Ma'mun ambaye kwamba aliweza kuishi naye na asingemuoa isipokuwa baba yake Ma'mun ndipo alimtaka imamu aweze kumuoa binti huyu, na imamu akamuoa huyu Ummul Fadhl, ambaye kwamba pia ni miongoni mwa harakati na ilikuwa ni miongoni mwa siasa ya kwamba kumuoa huyu binti ilikuwa ni kuweka uwiano, kuweka urafiki, kuweka undugu na upendo karibu, ili kuepusha fitina na kuepusha vita na chuki baina ya Imam na Ma'mun na pamoja na jamii kwa ujumla. Ndugu zangu Waislamu, historia ya imamu bado inaendelea, na inshallah tuweze kufuatilia vipindi vijavyo ili tuweze kufaidika, na Mwenyezi Mungu inshallah awalipe jaza njema na awalipe malipo makubwa na awalipe ujira mkubwa kwa kuondokewa na Imam Al-Jalil, Imam Al-Madhlum Muhammad Al-Jawad alayhi salam. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.